Unapoinunua iko na guarantee. Guarantee ya hii tunapatia mwaka moja.
And strict. This pipe is flexible. This one is not flexible because of some kind of applicable nini technology.
Thank you. My name is David Obado. I'm the country manager, KickStart International Incorporation for Kenya and Uganda. KickStart is an international NGO that is focused on promoting smallholder irrigation farmers, smallholder farmers to be specific. Now, our mission is to be able to look at what solutions exist outside there that can be able to uplift the livelihoods of the small scale farmers. We've realized that in Kenya and Africa by extension, the land that is under agriculture is only 4% that is under irrigation. And that means 96% of the farmlands in Africa is under or dependent on rain-fed agriculture. Now that presents a very unique scenario because you look at the poverty levels in Africa, you find that about 80% are poor. And the family basic unit really is struggling to afford things like food, like clothing, better healthcare, etc. And even the basic food is a problem. So again, we are looking at how do we empower the farmers other than to just get enough for them to eat, then they also should be able to make a little more money to be able to empower themselves economically. So that is a KickStart connection that we are trying to, agenda that we are trying to push, so that now the farmer gets a fitting technology. I would say a prescription that fits their needs. A struggling farmer or a poor farmer would best suited to use a technology that is cheap, cost-effective, and cost-sustainable. You look at energy prices today in the market, a liter of fuel goes for about 125 to 130 Kenyan shillings. That is way above what the ordinary farmer can afford. So KickStart has looked internally and reflected and settled on the fact that in as much as people adapt technology very fast, and some people probably might think that the manual pumps are not ideal for use today. But think of it, somebody who is living on less than $1 a day hardly can afford to fuel a petroleum or a mechanized pump, would find it most ideal to use the manual pump. So our mission is to reach out to communities, governments, CBOs, fellow NGOs, because we have a shared goal, which is to uplift people out of poverty.
Ninaitwa Daniel Topisia na mimi ninaishi mahali naitwa Ndabibi. Na kusema kweli, wakati hatukuwa na hizi vitu hatukuwa na chochote, na tulipopata, unajua nchi ile yetu ni nchi kavu kabisa, ni nchi ya jua, mvua inanyeshaga kwa season tu. Sasa kwa hivi tulisaidiwa na hii Moneymaker kabisa, kwa sababu tumeinuliwa kabisa, kwa sababu mtu sasa ako naye, ako na nyanya, ako na vyakula ndani ya boma ya watoto wake. Kwa hivyo imetuinua kabisa, kwa sababu mimi nakuwa na pano hii damu na ndio inatusaidia wakati wa mvua, mimi nafungulia maji na jaa. Sasa kwa hivi naweza sema mimi nimetumia hii Moneymaker na nimetumia kabisa, na ninasikia saa hii hata bado natamani hata niwe na nyingi, kwa sababu ninajua faida yake ni gani. Bibi yangu saa hii hanisumbui, watoto wangu hanisumbui. Mimi naona nilifaulu kwa mimi mwenyewe sasa, na mimi nafikiria hata majirani yangu wamefaulu, kwa sababu niko na majirani wako hapo karibu na wako na hizi pano na wako na hizo Moneymaker. Kwa hivyo imetusaidia, shirika la World Vision imetusaidia kabisa, kusema kweli, na tuseme na wafadhili wengine, kwa sababu wasio wao peke yao tu, kuna hao watu walikuwa WF walitupatia line up ile karatasi, na watu ya World Vision wakatupatia sisi huwa hii waya ya kuzingira, ikawa ni msaada. Tumeshukuru sana kwa sababu wametusaidia sana. Kwa hivi bado tunaomba Kama Mungu angekuwa, tungekuwa na uwezo tungerudisha tu shirika la World Vision waje watusaidie tena. Asanteni sana.
Majina yangu naitwa Milika Wakonyo kutoka area ya Tabibi, area ya Naivasha. Money Maker, wakati tulijua maneno yake imetusaidia, sauri imetutoa kwa njaa na tukakuwa watu ambao wanashiba hata wakati ya jua huwezi ona shida, shauri chakula uko nayo ya watoto na ya kuuza. Sasa Money Maker inasaidia sana kama watu wakijua kuitumia na wajue kuinunua kitu ile kidogo. Pesa ndio shida, sauri haionekani vizuri, inakuwa kidogo. Sasa unaona wanaona kama hawataweza, lakini ni mzuri kuliko kila kitu.
Asante.
Asante.